Mwanzo mpya, mwonekano mpya, safari mpya kutoka hapa hapa Wapo Media. Nne kwa mpigo, safari mpya, mwanzo mpya. Safari ya kuangaza inatutaka sisi sote twende pamoja. Tunapoamka pamoja, tunapata mwanzo mpya wenye matumaini, na kila anayetafuta anaamini atapata. Pata chochote hata kama hauna uhakika, na akikosa hukaa kwenye meza ya busara akitafakari step by step, nini afanye tena, au ategemee saa ya muujiza wake, au bila kukosa kutazama sintosahau, akisubiri kipenga cha dunia ya michezo. Wapo TV, nuru ya jamii. Kwa habari za kitaifa, kimataifa na habari mbalimbali za afya, elimu, mazingira, afya ya jamii na nyinginezo nyingi unazipata ndani ya Patapata. Ukipata umepata ndani ya Wapo FM na Wapo TV kila siku saa 12 asubuhi mpaka saa 2 asubuhi. Ukipata kama umepata, ukikosa ni kama umepata ndani ya Patapata. Safari ya kuangaza inatutaka sisi sote twende pamoja. Tunapoamka pamoja, tunapata mwanzo mpya wenye matumaini, na kila anayetafuta anaamini atapata. Pata chochote hata kama hauna uhakika, na akikosa hukaa kwenye meza ya busara akitafakari step by step, nini afanye tena, au ategemee saa ya muujiza wake, au bila kukosa kutazama sintosahau, akisubiri kipenga cha dunia ya michezo. Wapo TV, nuru ya jamii. Kwa habari za kitaifa, kimataifa na habari mbalimbali za afya, elimu, mazingira, afya ya jamii na nyinginezo nyingi unazipata ndani ya Patapata. Ukipata umepata ndani ya Wapo FM na Wapo TV kila siku saa 12 asubuhi mpaka saa 2 asubuhi. Ukipata kama umepata, ukikosa ni kama umepata ndani ya Patapata.
Oh, hali gani popote pale ulipo mtazamaji wa Wapo TV na msikilizaji wa Wapo Radio FM, ni kukaribisha katika kipindi cha Pata Pata, upate nafasi ya kuweza kuhabarika na habari kemkem kutoka kila pande ya Tanzania. Na kabla ya kusonga mbele zaidi, huu tu ni muhtasari wa machache kati ya mengi tulionayo asubuhi ya hii leo. Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango awataka wahudumu wa afya kujituma kwa upendo na kuzingatia weledi. Wivu wa mapenzi watajwa kuwa chanzo cha ukatili kwa watoto na wanawake nchini, huku wabunge wakitaka hatua kali zaidi zichukuliwe kwa wabakaji na walawiti. Mahakama ya mwanzo mkoani Katavi yaungua moto huku nyaraka zote zikiteketea. Mkuu wa mkoa ataka uchunguzi wa haraka juu ya tukio hilo. Uamuzi wako ni wa busara sana kwa kuamua kuichagua Wapo TV na Wapo Radio FM. Hauna mashaka kabisa na uko katika chaguo sahihi. Nikukaribisha kwa mara nyingine tena katika kipindi cha Patapata na dereva wako hii leo naitwa Tito Isaya, na nawe pia una nafasi ya kuweza kushiriki nami katika matangazo yako kuniandikia ujumbe wako mfupi kwa namba ya simu ya 0736777126. Katika nambari hiyo niandikia maoni yako nami nitakuja kuyasoma. Andika kutokana na zile taarifa ambazo nimekwisha kukudokeza hapo, lakini pia ambazo utazisikia hapa kwa kina zaidi. Na nikwambie tu tuko chini ya udhamini mkubwa wa kwa BCC Mbezi Beach Jogoo jijini Dar es Salaam. Hawa ambao wao wamekuandalia ibada kubwa tarehe 28 mwezi Mei mwaka 2023, katika siku ya maadhimisho ya kilele cha Pentekoste, siku ambayo alishuka Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza. Usikose kufika katika ibada hiyo na ni bure kabisa, hakuna kiingilio chochote kutoka kwao BCC Mbezi Beach Jogoo jijini Dar es Salaam, chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Sylvester Gamanywa. Na sasa moja kwa moja tuanze uchambuzi wa taarifa tulizonazo asubuhi ya hii leo kwa kuanzia pale jijini Arusha, ambapo makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango ametoa wito kwa madaktari na watoa huduma wote kuendelea kufanya kazi kwa kujituma, Upendo, kujitoa na kuzingatia weledi na maadili ya tasnia ya utabibu ili kuokoa maisha ya Tanzania. Makamu wa Rais amesema hayo wakati wa ufunguzi wa jengo la huduma za dharura EMD katika hospitali ya halmashauri ya wilaya ya Meru mkoani Arusha hapo jana Mei 18 mwaka 2023, ambapo ameongeza kuwa viongozi wa hospitali hiyo wanapaswa kutoa umuhimu mkubwa katika kutunza vifaa tiba kwa kuhakikisha vinafanyiwa ukarabati kwa wakati ili viweze kudumu kwa muda mrefu.
Ninawaomba sana muendelee kujitoa kuwahudumia wagonjwa, na hasa hawa wa kitengo hiki cha dharura ambao wengine hata wanakuja hawajitambui tena, wamepoteza fahamu. Kwa muwahudumie kwa upendo. Mtu anapokuwa mahututi kwa kweli anategemea zaidi msaada wenu na huruma ya Mungu. Kwa msiwahudumie wananchi kwa dhihaka. Tumieni lugha nzuri, na niwahakikishie kwamba Watanzania wanathamini sana huduma zenu madaktari. Ninachowaomba pia, vifaa hivi vimegharimu fedha nyingi. Siku za nyuma tulikuwa tunaweza tukahesabu ni wapi unaweza ukapata huduma na vifaa bora namna hii. Zilikuwa hospitali chache sana, Muhimbili, KCMC, sana sana Bugando. Kwa hiyo ninawasihi vifaa hivi vitunzwe, vifanyiwe matengenezo ipasavyo. Lakini vile vile mganga mkuu wa hospitali yuko wapi? Mganga mkuu wa wilaya. Huko kwingine kuna wizi wa dawa na hata vifaa. Sasa hii ni hujuma. Naomba isitokee hapa Meru. Na nawaomba watumishi wote na wananchi kuwa macho na watu wanaotuhujumu. Vifaa hivi vimepatikana kwa kodi na jasho la wananchi hawa wachapakazi wa Meru. Lazima tuhakikishe hakuna wizi wa dawa zikatoka hapa zikaenda huko kwenye hospitali za binafsi.
Na mtazamaji pamoja na msikilizaji, tukipa kisogo taarifa hiyo kutoka Arusha, kutoka kwa makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango. Na sasa tunaelekea makao makuu ya nchi katika jiji la Dodoma, ambapo mbunge wa viti maalum Dr. Thea Ntara ameishauri serikali kutowapa dhamana watu wote wanaojihusisha na vitendo vya ubakaji na ulawiti. Dr. Ntara amesema hayo Mei 18 mwaka huu bungeni jijini Dodoma wakati akichangia mjadala wa bajeti ya Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ambapo pia ameishauri serikali kuongeza adhabu kali zaidi kwa watu hao.
Hawa walimu tunawakabidhi watoto, lakini sasa hivi limeibuka kweli hili wimbi, walimu wanakabidhiwa watoto ili wakawafundishe, lakini imetokea walimu hao ndio wanawabaka watoto, walimu wanawabaka wanafunzi. Kuanzia mwezi wa 3 mpaka wa 4 kuna kesi 6 za walimu wanawabaka wanafunzi. Sasa wazazi wanajiwaza, hivi hao watoto tunawapeleka wapi? Ukienda makanisani shida, misikitini shida, hata shuleni. Kwa hiyo swala la wazazi na hasa baba mzazi wa mtoto kujihusisha kumbaka mtoto mpaka anampa mimba, hili swala limekuwa ni zito. Sasa nini nataka kusema hapo? Mheshimiwa Spika, ifikie wakati sasa, na ndio maana waziri wa katiba alijibu hapa, ifikie wakati kama alivyosema Mheshimiwa Mwantumu, swala hili la ubakaji na ulawiti, hawa watu wasipewe kabisa dhamana. Hawa watu wasipewe dhamana, waendelee kukaa ndani hata kama hizo kesi zinakaa muda mrefu. Nimpongeze sana hakimu wa Kilolo aliyemfunga yule mwanamume aliyembaka mtoto wa dada yake kifungo cha maisha. Lakini kifungo cha maisha, Mheshimiwa Spika, hakitoshi. Yaani yule alitakiwa anapoingia gerezani atandikwe viboko 12 halafu ndio aingie huko, lakini kule bado mwili wake haujajeruhiwa. Ndio maana tunasema hawa watu wapewe adhabu kali.
Na adhabu kali, Mheshimiwa Spika, niliwauliza baadhi ya wabunge mistari kama mitatu hivi hapa nyuma, nikasema hebu chagueni adhabu kati ya kunyongwa au kuhasiwa. Mheshimiwa Spika, wakasema afadhali kunyongwa. Sasa ina maana hao wanapenda sana waendelee kubaka au kulawiti. Kwa hiyo cha kufanya hapa, bora hawa wahasiwe, ile wanayoikataa ndio tuiweke huko. Wakihasiwa, Mheshimiwa Spika, ili janga litapungua. Na tuanze na hawa walimu wanaolawiti watoto. Hawa ndio wawe mfano kwenye hizi adhabu kali. Mimi ni mwalimu, lakini kwa hilo nasema tuanze na walimu na baba wazazi wanaofanya hicho kitendo. Kuna ndugu akienda kuambiwa huo mtoto wako tukae chini tulimalize hili, wanakubali. Ndugu na wale watumishi na polisi wanaohusika katika kuhakikisha kwamba kesi hizi zinaishia huko mitaani, nao waingizwe kwenye hiyo adhabu, wafungwe maisha na wao wahasiwe pia.
Kwa upande wake, mbunge viti maalum Sophia Mwakagenda ametaka jamii kupaza sauti katika kukemea ukatili unaotokana na wivu wa mapenzi, kwani limekuwa janga kubwa kwa sasa.
Tumeona kwa siku za hivi karibuni kumekuwa kuna mauaji makubwa sana kisa wivu wa mapenzi. Mheshimiwa Waziri, kuna haja kubwa sana sasa ya kupiga kelele. Na swala hili haliko Tanzania peke yake. Watafiti wa haki za binadamu wamefanya utafiti mwaka 2021 na 22 kwa dunia nzima, takribani wanawake 45,000 wamekufa kwa wivu wa mapenzi. Lakini kwa Afrika Mashariki peke yake 43% wanawake wanapigwa, wasichana wanapigwa na vijana kisa wivu wa mapenzi, na wakati mwingine hawana uhakika, ni wivu tu umewatokea, anaamua kutoa roho ya mtu kwa sababu ya kuona anamwonea wivu. Mheshimiwa Waziri, kuna haja ya kupiga kelele katika eneo hili. Wanafunzi wa vyuo, wanandoa wanapigana, wanauana na kuacha watoto mitaani wakizunguka, kisa tu baba aliona simu au mama aliangalia simu ya mmewe na kuingia kwenye matatizo. Labda niseme tu hili pia Mheshimiwa, tuna haja sasa ya kujijenga tabia njema katika familia, kwa sababu mwisho wa siku wivu umeondoa roho za wanawake wengi katika taifa hili. Mheshimiwa Waziri, ukatili wa kisaikolojia. Kuna mbunge mwingine amezungumza hapa. Leo hii takriban ndoa zaidi ya 700 zimeripotiwa katika kuwaumiza wanawake kwa kuwaacha. Mwanamume anamwacha mwanamke na watoto 5, watoto 10, anaenda kuoa nyumba ndogo na kumwacha mke wake na kusababisha yule mwanamke kupata misongo wa mawazo. Mheshimiwa Waziri, kuna namna tunafikiri watu wanaohusika na afya za akili lakini na ustawi wa wanawake wanasimamia swala hili. Kwa sababu Mheshimiwa Waziri, leo hii tunataka kujenga taifa la kesho. Unalijengaje taifa ambalo mtoto anaona mama yake anapigwa mbele yake, mtoto anaona baba mtu anaingia usiku na matusi kwa sababu tu kalewa, anatamka maneno yasiyofaa katika familia? Kuna haja ya kujenga taifa bora, kuna haja ya kusema na kukaripia pale mambo kama mabaya kama haya yanatokea. Mheshimiwa, kuna haja ya kujenga taifa jipya. Leo hii tunazungumzia mmomonyoko wa maadili. Mheshimiwa Waziri, tukiwepo sisi viongozi, unatoka nyumbani asubuhi, unakwenda kazini, unarudi jioni kwa sababu ya foleni. Hujui mtoto ameshinda na nani siku nzima. Akiwa shuleni, walimu wana msongamano wa wanafunzi wengi. Mwalimu hawezi kuangalia tabia ya mtoto mmoja mmoja, darasa lina watoto zaidi ya 50 au 60. Kwa hiyo tunataka turudi nyuma sisi kama familia tuhakikishe tunafuatilia haki za watoto na makuzi ya watoto ili tupate kuwa na taifa bora. Mheshimiwa Waziri, leo hii msichana wa kazi ndo anakuwa mlinzi wa mtoto nyumbani. Mama umerudi umechoka, baba amerudi na frustration zake naye amechoka. Huyu mtoto anajilea mwenyewe, anajifunza mwenyewe, wanaangalia pornography pictures kwa sababu hakuna uangalizi nyumbani. Na kisasa ambacho tumekuwa nacho kizungu, tunaiga mambo ya magharibi. Unanunulia mtoto matoi ya kuangalia na wanajifunza mambo yasiyofaa. Wakati mwingine tunaona sifa, tunanunulia watoto wadogo simu. Unampa simu, anakuwa na uhuru nayo, anaenda ana Google, anaangalia picha zisizofaa Na wewe mzazi unafikiri ndio uzungu, unafikiri labda ndio maendeleo. Mwisho wa siku tunaharibu watoto wetu. Tunahitaji kujenga taifa bora ambalo litafundisha watoto wetu umakini, na kama inabidi, Mheshimiwa Waziri, turudi zamani zile ambazo mtoto ni wa kijiji, mtoto ni wa mtaa, mtoto ni wa taifa. Anapokosea mtoto achapwe, achapwe na jirani, aonywe na jirani, wala mzazi asiende kumgombeza mwalimu, kwa nini umenichapia mwanangu, ukome, huyu mtoto sio wa kwako. Mtoto sasa tunahitaji awe mtoto wa jamii.
Ni kushukuru sana yule ambaye bado umeketi pamoja nasi ukiendelea kufuatilia matangazo ya kipindi cha habari cha Patapata asubuhi ya hii leo ambacho kinakujia chini ya udhamini wa kwao BCC Mbezi Beach Jogo jijini Dar es Salaam, ambao wamekuandalia ibada kubwa tarehe 28 Mei mwaka 2023, siku ya Pentekoste. Usikose kufika katika ibada hiyo, ibada muhimu sana ambayo itakwenda kukujenga, na kama unatamani kujazwa Roho Mtakatifu pia katika ibada hiyo, ukifika basi kila kitu kitakuwa sawa. Lakini ni kukumbusha nambari ya simu ya kushiriki nami kwa kuniandikia maoni yako ni 0736777126. Na tusonge mbele. Wakati mbunge wakieleza hayo, kwa upande wake waziri wa wizara hiyo Dorothy Gwajima amewataka wakuu wa mikoa na wilaya nchini kujadili na kushughulikia masuala ya ukatili kwa watoto na wanawake.
Mmomonyoko wa maadili limekuwa ni janga kubwa kwa sababu kwanza linagusa watoto ambao ni taifa la kesho, na watoto hawa wanajifunza kutoka kwetu sisi watu wazima ambao tumepewa baraka na Mungu tuwalete watoto duniani na tumepewa dhamana ya kuwalea na kuwakuza. Masuala ya ukatili wahusike na wakuu wa wilaya, wahusike na wakuu wa mikoa. Wanapojadili taarifa zao za kamati ya ulinzi na usalama kwenye halmashauri na mikoa, wakajadili majambazi, wakajadili na hali ya usalama, wajadili na maswala yanayotishia unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto na wanawake. Tunataka kuzijua hizi data zikitokea mikononi kwao, kwa sababu wanafanya hiyo kazi na wana vyombo vyote. Kwa hiyo taarifa zikifika pale na afisa ustawi wetu akawasilisha pale, mheshimiwa mkuu wa wilaya au mkuu wa mikoa ataweza kuviagiza vyombo vichukue hatua kwa wakati, badala ya mama huyu kuwa anahangaika, pengine yuko mbali kule kijijini, pengine hana hata usafiri, pengine hata mkuu wa wilaya na mkuu wa mkoa hawajui. Kwa hiyo tunaikaribisha hii mifumo yote ya ulinzi na usalama ili pia iangalie hili swala la watoto pamoja na wanawake wanaonyanyaswa. Mheshimiwa Spika, tumekuja na kampeni nyingine ya Taifa Letu Maadili Yetu, tumeizindua hapa juzi. Nimemsikia Mheshimiwa mbunge Mwakagenda akisema tupige sana kelele. Sasa tutapiga sana kelele kupitia hii kampeni kwa kipindi cha miezi 6 inayokuja.
Na sasa mtazamaji, tukiipa kisogo taarifa hiyo kutoka pale jijini Dodoma, tuelekee pale mkoani Kilimanjaro ambapo watu wawili ambao ni mume na mke katika kijiji cha Msaranga wilayani Rombo mkoani Kilimanjaro wamefariki dunia kutokana na maumivu ya kichwa na tumbo mara baada ya kula chakula ambacho mke huyo alitoka nacho msibani. Marehemu hao ni Joseph Shirima mwenye umri wa miaka 92 na Maria Rosa Shirima mwenye umri wa miaka 58. Walianza kuumwa muda mfupi baada ya kula chakula hicho kama inavyobainishwa na Chazi Shirima, mmoja wa wanafamilia ya marehemu hao.
Bibi yangu ambaye alikuwa ameenda msibani jirani, ambao ni msiba wa Donat. Sasa yeye alikuwa kwenye kitengo cha kusimamia wapishi. Basi kule msiba ulienda vizuri, wakazika, na baada ya pale yule marehemu alikuja nyumbani na chakula, na kule msibani alikuwa ameshakula. Basi aliletea familia hapa baadhi ya chakula, maanake alikuwa kwenye pilika pilika, kwa hiyo hakuweza kula. Basi alipofika hapa nyumbani, familia wakashiriki kile chakula, na alipofika kesho yake, basi marehemu akaanza kujisikia vibaya, akaanza kuumwa, ikakuwa serious sana. Hata nilipigiwa simu nikaja kumchukua na kumpeleka hospitali ya Huruma. Basi pale alipata matibabu, alikuwa amepungukiwa maji na mwili wote umelegea, na alikuwa anaharisha na kutapika. Basi ilipofika kesho yake ambao ni Jumatatu, marehemu alituaga wiki iliyopita. Basi tukafanya maandalizi ya kuweza kumzika, ambao tulimzika Jumamosi. Baada ya Jumamosi kumzika, basi naye bwana yake ambaye ni babu yangu naye pia akaanza kuumwa kwenye Ugonjwa kama ule anaharisha na kutapika,
Ambaye aliletewa chakula na bibi yako.
Ambao ni mke wake. Basi tukampeleka hospitali, ilikuwa ni usiku, akaweza kupokelewa kule Huruma, na ilipofika jioni akaruhusiwa kuja nyumbani. Basi alipokuja nyumbani hali yake kazidi kuwa mbaya, anaharisha na kutapika. Basi tukaondokewa na pia na mume wake ambaye ni babu yangu. Inasemekana pia kwa asilimia kubwa wale wote ambao walishiriki kwenye ule msiba wa Donati, asilimia kubwa kama watu 40 tunasikia nao pia wana mwelekeo ule wa kuharisha na kutapika. Na pia kuna jirani hapa, kuna mwingine naye amefariki, nao pia wanazika leo, naye pia alishiriki chakula hicho ambao kilikuwa kwenye ule msiba wa Donati.
Mmoja kati ya wahanga waliokula chakula hicho, wanafamilia na majirani hao, nao pia wameeleza maoni yao kutokana na tukio hilo.
Baada ya kuzika nikaenda kula chakula jikoni, na baada ya kula jikoni nikiwa pale natakiwa sisi wanandugu tunakesha. Ilipofika saa 4 usiku nikasikia tumbo langu sio lizuri, nikawa naondoka naenda nyumbani. Kuondoka kwenda nyumbani, nikufika nyumbani ndio nikamweleza baba hivi na hivi na hivi. Baba akaanza kunipa majani ya mtishamba. Niliumwa ile Alhamisi usiku, Ijumaa, Jumamosi. Nikawa tumbo linauma tu, linauma, linauma, linauma. Baada ya kuanza kupewa dawa za kuzuia labda kuharisha na za kutoa sumu na nini, ndio sikuweza kuharisha, ila tumbo lilikuwa linauma na likiuma linauma kweli kweli.
Tuna huzuni kuwapoteza watu wenye nguvu kabisa, na inatuuma sana, mbaya zaidi ukizingatia uzembe unapotokea kwenye serikali kwa kuto kufuatilia vitu ambavyo vinaonekana vidogo lakini vina impact kubwa. Tunaumia kama wanafamilia. Yaani hata hao mabwana afya waliokuja hawajatupa majibu ambayo yameturidhisha kwa kweli.
Walikuja
Hatujapenda. Wamekuja tukauliza changamoto wao, mpaka sasa hivi wanasema inaweza ikawa ni food poisoning au inaweza ikawa ni kimeta, hawako sure. Pia wagonjwa wetu tulivyowatoa hapa na kuwapeleka katika hospitali ya wilaya hawajapokelewa vyema. Mgonjwa amepokelewa kule, watu wa hospitali wanasema hamna dawa. Sasa kama hamna dawa kwenye hospitali, hizo hospitali zipo za nini?
Ni nyama imechinjwa ikaletwa. Kama huyu aliochinja akaleta hapa, si inawezekana kwamba anawauzia pia watu wa buchani? Inasikitisha. Kwa hivyo sisi tumepata msiba, tumezika bibi na babu. Leo ni babu tunamzika. Serikali iingilie kati, kwa sababu mtu hawezi ukachinja nyama pasipo kupima. Si watu wanapima? Angalia hiyo ni maafa makubwa. Watu wamekufa ni wengi, au huyu amekufa au wengine watu wajui. Waliokula, wanaougua, kuna wengine hali zao sio nzuri.
Aidha, mwenyekiti wa kitongoji cha Urambona Tobias Masawe ameiomba serikali kutuma madaktari ili kubaini chanzo cha tukio hilo.
Mimi ningeliomba serikali iwe macho sana, iweze kuchunguza na ijue chanzo cha ugonjwa huu, kwa sababu kama kweli ni mnyama alikuwa na matatizo, tuliyokula tumeanza kudhurika. Mbwa pia nao wamekula yale mabaki, wanaweza wakaenda wakanya kinyesi mahali, tukaendelea kukuza ule ugonjwa. Kwa hiyo sasa madaktari wakishagundua ni ugonjwa gani, tujue hata kama ni wanyama wetu watapika wapate sindano.
Ni taarifa ya kutoka mkoani Kilimanjaro. Na sasa moja kwa moja turejee hapa jijini Dar es Salaam ambapo aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla amesema kuwa katika muda wake kama mkuu wa mkoa ofisi yake imefanikiwa katika mambo mbalimbali ikiwemo kufanya mkoa huo kuwa moja kati ya majiji safi. Makalla amesema hayo jijini Dar es Salaam hapo jana wakati akikabidhi ofisi hiyo kwa mkuu mpya wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila aliyehamishwa kutoka mkoa wa Kagera na kuwaomba watendaji wengine katika ofisi hiyo kumpa ushirikiano mkuu huyo mpya wa mkoa.
Nilipoingia hapa mkoa ulikuwa mchafu, lakini naondoka ni jiji la sita Afrika kwa usafi. Kwangu mimi ilikuwa kipaumbele kwa sababu kwa kweli Dar es Salaam ilikuwa chafu na mimi napenda usafi. Na kwa sababu nimezaliwa hapa, nimekulia hapa, naielewa Dar es Salaam ya mapori na Dar es Salaam ya kisasa. Kwa hiyo nilitaka Dar es Salaam iwe safi. Kwa hiyo naamini hayo ni mafanikio na naacha hivyo kwamba tulithubutu, tuliweza. Kinachotakiwa ni kuendeleza.
Lakini jambo la pili, nilikuta Dar es Salaam shagala bagala katika ufanyaji wa biashara holela. Mkoa wetu ni mkoa wa mfano kwa kuwapanga wamachinga, na tuliwapanga bila bugudha yoyote, na hakuna tatizo mpaka sasa la wamachinga Dar es Salaam, kati ya machinga na serikali. Niwashukuru sana watendaji na viongozi wote kwa busara na weledi ambao naiacha Dar es Salaam ikiwa katika sura nzuri. Nilifika Dar es Salaam ambayo niliwahi kuona mtu anakimbiza jogoo posta. Yaani jogoo anafukuzwa yuko posta mkubwa kabisa. Yaani unachinjia mahali popote, unapika mahali popote, IFM uioni, vibanda vya pombe wapi, CB ilikuwa haionekani. Kwa hiyo naondoka mji ukiwa mzuri. Wamachinga wamepangwa. Kwa hiyo hayo nayo ni mafanikio ambayo nahisi yanatakiwa kuendelezwa. Uhalifu ulikuwa kwa kiwango kikubwa na panyarodi ilikuwa kwa kiasi kikubwa. Nafurahi tumeshirikiana na viongozi wote, kuu zote, kuu ya mkoa na viongozi wengine, wakuu wa wilaya wote, na kuachia mkoa ukiwa salama na shwari na wananchi wanaendelea na shughuli zao. Lakini lingine ni migogoro ya ardhi katika mkoa wa Dar es Salaam. Tulijulikana kitaifa, lakini naondoka nilimsikia waziri wa ardhi akitoa takwimu, anasema Dar es Salaam ilikuwa ya mfano kwa migogoro ya ardhi, sasa imeshuka. Tumepambana. Mimi kunikuta ofisini kwa mwezi ni mara 4. Aidha kuwe na kikao au kuna kitu nimeitwa cha kusaini, lakini muda wote ni field na mapambano zaidi ni kutatua migogoro ya ardhi katika mkoa wa Dar es Salaam. Yapo mengi tumeweza kuyafanya kwa pamoja, na kwamba sifa hizi sistahili peke yangu, ni uongozi wa pamoja. Kwa hiyo niwaombe wenzangu, kama mlivyonipa mimi ushirikiano, tumpatie ndugu yetu Chalamila.
Kwa upande wake, Albert Chalamila, mkuu mpya huyo wa mkoa wa Dar es Salaam, ameahidi ushirikiano kwa viongozi wa serikali, dini na vyama ili kuleta maendeleo katika mkoa huo.
Kikubwa zaidi tutashirikiana kama ambavyo Mheshimiwa Makalla amesema, kutatua migogoro na masuala mengineyo ya namna hiyo. Ingawa migogoro haiwezi kuisha, kuna wakati fulani unatatua hili, jingine pia linaibuka, lakini kwa ile migogoro ya msingi lazima pia tuendelee kusaidiana ili angalau mambo yaweze kwenda vizuri. Kwa mfano, jana nilipita hapa, ni jana au ni juzi nafikiri, ni jana nafikiri, nilipita hapa muda fulani. Ninashukuru kwamba hakuna mtu aliniona hapa. Kuna mtu alikuwa na amekaa pale kwenye foleni anaomba leseni ya biashara. Pale anaomba leseni ya biashara, yule dada mmoja pale akamjibu kwamba ukitoa 100,000 leseni itatoka leo leo, usipotoa 100,000 utakuja baada ya wiki moja. Nikaondoka nikaendelea mahali pengine. Baadaye nikamtoroka na bwana Mtambule, nikawa niko Mwenge huko naendelea tu na shughuli zangu tu binafsi. Bahati nzuri vijana wa Mlilo wakanikuta, nilipokuta wameibuka, basi na mimi nikaondoka zangu sasa kuelekea mahali pengine. Akaniambia, mzee sasa wapi? Nikasema nyinyi msinifuate bwana. Lakini Dar es Salaam siwezi kuwa mwenyeji, wenyeji wangu ni nyie. Na ndio maana mmealikwa wazee kuja hapa. Vichochoro vingi lazima mzee nitaendelea kuconsult. Maana anasema kuishi mjini nako ni elimu.
Tukitoka hapa jijini Dar es Salaam na sasa moja kwa moja tunaelekea katika jiji la Mbeya ambapo wananchi wa mtaa wa Sae Mpya kata ya Ilomba wameandamana hadi ofisi za ardhi mkoa wa Mbeya wakidai eneo lao walilopewa na waziri wa ardhi pamoja na mbunge limevamiwa na chuo cha kilimo Uyole. Ezekiel Kamanga ana undani wa taarifa hii.
Wananchi hao wakiwa ofisi za ardhi mkoani Mbeya wamesikitishwa na kauli ya mmoja wa watendaji wa ofisi ya kamishina msaidizi wa ardhi mkoa wa Mbeya aliyetambuliwa kwa jina la Fredi Mkaluka.
Na waomba chonde chonde, kauli mnayoitoa sio.
Aliyevamia sema anaenda polisi au anaenda mahakamani. Kwa hiyo mnataka twende mahakamani au twende polisi kwa sheria yenu iliyopo kwenye ofisi hii.
Na hili jibu analosema tuende mahakamani, niweze nikashangaa kama kiongozi na kama mtetezi wa wananchi. Wewe umeletwa hapa na unachukua mshahara wa nchi, kodi zetu za sisi wananchi. Badala ya kuzungumza tunawashukuru sana wananchi, mmefika kwa ajili ya taratibu. Mnatuambia tungeenda mahakamani, mngetuambia tungeenda polisi. Wakati wewe ofisi yako iliachiwa madaraka, tumekuja kuuliza wewe madaraka ulioachiwa. Mliachiwa watu hao wawili, ofisi ya ardhi na mbunge. Hii ardhi tunawakabidhi wananchi, ni ardhi yao, waendelee kuitumia. Sasa hizi tunaendelea kuitumia, tunawaona watu wengine wamekuja pale, lazima tuje kwenu kama baba. Kitu hiki mlitukabidhi, kwa nini tena inakuwa hivi? Mimi kwa ushauri wewe ndilitakiwa leo hii ungesema wananchi wangu kwa sababu mimi nimeletwa hapa kwa ajili ya kuwahudumia nyinyi, twendeni kwenye tukio, wanafanya shughuli gani? Ndio inaitwa ulinzi na amani. Wewe sasa ungeenda polisi, jamani, huku kuna hiki, twendeni. Kama mimi mtu wa ardhi, mwandishi wa habari, watusaidie. Hata kama huyu yeye mwenye ofisi mwenyewe mkuu hayupo, lakini matamshi ya wachini wake wairekebishe.
Wananchi wanasema lile eneo Mheshimiwa Waziri wa Ardhi alishawakabidhi wananchi. Kama Mheshimiwa Waziri wa Ardhi alishakabidhi wananchi, nyie mnasema utaratibu unaendelea mpaka sasa. Sasa hizi unakuja kutamka kwamba mgogoro unaendelea, ina maana tamko la Mheshimiwa Waziri lilifutika na ninyi kwamba mgogoro bado unaendelea. Ndio maana nataka nijue kwamba je, ofisi ya ardhi mkoa kwa sasa inajua ile eneo ni la nani?
Tumejenga, tumelima mashamba mahindi, wanafyeka wamefyeka, kwani ni sheria gani hiyo?
Kwa upande wake, Fred Mkaluka amesema yeyote mwenye malalamiko aende kituo cha polisi au mahakamani.
Unapovamiwa, chochote kile kinachotakiwa, kuna aidha kwenda mahakamani au polisi, ndio kituo cha kwanza. Alafu polisi, kama kuna swala lingine lolote ambalo linahusu kamishina, anaweza akatafutwa kwenye vyombo. Sasa kwa sababu ni vyombo vya ulinzi na usalama, ndio maana akashauri kwamba mwende kwa mkuu wa mkoa, kwa sababu ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama wa mkoa, na vyombo vyote vya ulinzi na usalama viko chini ya mkuu wa mkoa. Sasa hayo mengine ya kuchelewesha hayo yangekuja kutokea baada ya kuwa mmeshafika kwenye vyombo vya ulinzi na usalama kwa ajili ya kufanya nini, ya kutatuliwa mgogoro wenu.
Migogoro ya ardhi mkoani Mbeya imekuwa ikiibuka mara kwa mara, na mgogoro huu umewahi kusuluhishwa na aliyekuwa waziri wa ardhi William Lukuvi. Kutoka hapa ofisi za ardhi, mimi ni Ezekiel Kamanga.
Inawezekana unasumbuliwa na shida mbalimbali, inawezekana ni magonjwa, matatizo ya kifamilia, ndoa, uchumi na kadhalika, na hujui nini ufanye ama wapi uende ili kutatuliwa shida zako. Kumbuka tu BCSC hakuna lisilowezekana, ndiko mahali ambapo ukifika utatatuliwa changamoto zako kwa kupata ushauri wa kibiblia, lakini maombezi. Na namna ya kufika, basi unaweza kuwasiliana na watendakazi wa Bwana kutoka BCSC kwa namba ya simu ya 0758751111 ili uweze kupata maelekezo namna ya kufika ili upate ushauri huo wa kibiblia na maombezi. Usitie shaka. Jambo la kufahamu tu ni kwamba kwa Mungu hakuna lisilowezekana. Na sasa moja kwa moja tuelekee pale katika mkoa wa Katavi ambapo mahakama ya mwanzo Shanwe iliyopo halmashauri ya manispaa ya Mpanda mkoani Katavi imeungwa moto na nyaraka zote kuteketea kwa moto uliozuka usiku kuamkia jana Mei 18 mwaka 2023. Akitoa taarifa kwa mkuu wa mkoa wa Katavi, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Katavi Regina Kaombwe amesema taarifa za jengo la mahakama hiyo kuungwa moto walizipata saa 6:15 usiku baada ya kupokea taarifa kutoka kwa mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Shanwe Mustafa Kimasa.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, majira ya saa 6:15 tulipokea taarifa ya kuungua kwa jengo la mahakama ya mwanzo ya Shanwe kutoka kwa ndugu Mustafa Kimasa. Jeshi la Zimamoto na Uokoaji waliondoka kuelekea eneo la tukio mnamo saa 6:18 na kufika eneo la tukio saa 6:27 na kukuta jengo lote la mahakama ya mwanzo Shanwe limeshikwa moto. Askari walianza kuzima moto mara moja na kazi ya kuzima moto ilimalizika saa 8:40. Chanzo cha moto kwa wakati ule haukuweza kujulikana. Hata hivyo, jeshi la zimamoto na uokoaji Litafanya uchunguzi wa tukio hilo. Hata hivyo, wakati tunaendelea kuzima moto, mlinzi wa mahakama hiyo hakuwepo katika kituo chake cha kazi. Changamoto. Wakati wa gari la zimamoto lilipoishiwa maji, walielekea kwenye hydrant zote tatu mjini hapa na wakakosa maji. Hivyo walirudi eneo la tukio na kuomba ndoo za maji kutoka kwa wananchi. Nao waliitikia, wakatoa ndoo za maji na wakaanza kuzima moto wa mabaki hayo. Kwa maana hiyo moto ulianzia hapa, na inavyosemekana hapa ndio kulikuwa kuna makabati ya kutunzia mafaili. Kwa hiyo mafaili yaliungua.
Mkuu wa wilaya ya Mpanda Jamila Yusufu amesema kuwa wananchi wa eneo hilo walifanya kazi kubwa kujaribu kuuzima moto huo baada ya idara ya zimamoto kukosa maji.
Fanikiwa kufika hapa majira ya saa 6, ya saa 7 na tulikuta tayari moto kwa kiasi kikubwa, walikuwa wameshaudhibiti moto tayari kwa majira haya ambayo tulifika kwa kiasi kikubwa, kwa baki maeneo madogo madogo sana ambayo bado yalikuwa yanaendelea kuzimwa kwa kutumia ndoo za wananchi. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nikiri baada ya kufika hapa tuliwakuta wakina mama na wakina baba na baadhi ya vijana wakiongozwa na mwenyekiti wao wa mtaa lakini na mtendaji, ambao walifanya kazi kubwa sana ya kuhakikisha moto unazimwa baada ya kukosekana kwa maji katika maeneo ya kuhifadhia maji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baada ya kupata hiyo changamoto ambayo ameielezea kamanda wa zimamoto, tayari jana majira yale ya usiku ule ule nilimwagiza katibu tawala wa wilaya awaandikie wenzetu wa MUWASA watoe maelezo ni kwa nini maji yamekosekana ya dharura katika maeneo yote, kitu ambacho sio cha kawaida.
Kufuatia kadhia hiyo, mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Mrindoko amesema dalili zinaonyesha kuwa kuna hujuma zimefanyika na hivyo ameunda timu itakayochunguza chanzo cha moto huo.
Dalili zote zinaonyesha kwamba kuna hujuma, lakini kwa sababu timu itafanya uchunguzi wa kina, itanipatia mimi ripoti baada ya siku 5 na kubaini kwamba kulikuwa na nini, chanzo ni nini, na moto umetokea wapi na ni nani amesababisha. Na hakika niwahakikishie wananchi wa Shanwe na wananchi wa eneo hili la Mpanda kwa ujumla kwamba tutawabaini. Kamati yangu itaanza kazi mara moja leo na kuchunguza, na kwa kweli tutachukua hatua kali bila kumuonea aibu mtu yeyote ambaye amehusika na tukio hili. Jengo hili halina umeme na ndio lilikuwa kwenye michakato ya kuweza kuwekewa umeme. Sasa umeme ulikuwa haujaungwa hapo. Kwa hiyo jambo ni kwamba moto huo umetoka wapi? Sasa uchunguzi utaendelea, lakini inaonekana kabisa huenda kuna hujuma ambayo imefanyika kwa jengo hili la serikali, jambo ambalo si zuri na hatuwezi kulifumbia macho wala hatuwezi kulivumilia. Na kwa maana hiyo, pamoja na hatua za awali ambazo zimeanza kuchukuliwa za kufanya uchunguzi wa awali pamoja na kuwakamata baadhi ya walinzi ambao walipaswa kulinda hapa na hawakupatikana jana kwenye eneo la Lindo, lakini hatua nyingine za uchunguzi zitaendelea. Na kwa maana hiyo nitangaze kuunda kamati, taunda kamati ya uchunguzi ambayo itaanza kazi mara moja leo ya kufanya uchunguzi wa kina ili kuweza kubaini nini kimetokea hapa, moto huu umetoka wapi na ni nani amesababisha hilo na kwa malengo gani, kwa sababu hasara iliyopatikana hapa ni hasara kubwa, hasara ya majengo, hizi ni fedha za wananchi, lakini hasara nyingine kupoteza nyaraka na kupoteza kumbukumbu.
Mtazamaji wa Wapo TV na msikilizaji wa Wapo Radio FM, na sasa tuungane na mwanahabari wetu Mispa Charles Masisi kwa taarifa ifuatayo.
Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC limeahidi kushirikiana na serikali ya Zambia katika uboreshwaji wa miundombinu ya gesi pamoja na
Kwa habari za kitaifa, kimataifa na habari mbalimbali za afya, elimu, mazingira, afya ya jamii na nyinginezo nyingi unazipata ndani ya Patapata. Ukipata umepata ndani ya Wapo FM na Wapo TV.
Kila siku saa 12 asubuhi mpaka saa 2 asubuhi. Ukipata kama umepata, ukikosa ni kama umepata. Ndani ya Pata Pata.
Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC limeahidi kushirikiana na serikali ya Zambia katika uboreshwaji wa miundombinu ya gesi pamoja na mafuta kwa lengo la kutatua baadhi ya changamoto mbalimbali zinazowakabili wananchi. Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na kaimu meneja mkuu kampuni ya shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC ya Gasco, Mhandisi Baltazar Thomas, wakati alipotembelewa na kamati ya bunge ya uchumi, viwanda na ajira kutoka Zambia kwa lengo la kujionea namna gesi asilia inavyozalishwa katika kituo hicho cha kutoa gesi kilichopo Kinyerezi jijini Dar es Salaam.
Leo tumepata ugeni wa waheshimiwa wabunge kutoka Zambia, ni wabunge kutoka kamati ya uchumi, viwanda na ajira kutoka Zambia, na wametembelea Tanzania kwa ajili ya kujionea au kujifunza shughuli mbalimbali za kiuchumi zinazoendelea hapa Tanzania. Katika ziara yao leo wametembelea TPDC kujionea shughuli mbalimbali zinazofanywa na TPDC, na wamekuja hapa Kinyerezi kuona namna gani mitambo ya gesi asilia inavyoendeshwa na mchango wa gesi asilia kwenye uchumi wa Tanzania. Wamejionea vile gesi asilia inatumika katika kuzalisha umeme, ambapo takriban 62% za umeme wote wa gridi ya taifa unazalishwa kutokana na gesi asilia. Lakini pia wamejionea namna gani gesi asilia inatumika kwenye matumizi mbalimbali ya viwanda, matumizi ya majumbani kwa ajili ya kupikia, lakini pia matumizi ya gesi asilia kwa ajili ya kuendeshea magari, yaani CNG. Kwa hiyo wamejifunza mambo mengi ambayo yanafanywa na Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania, hususan katika sekta hii ya gesi asilia, ambapo sasa wakirudi kwao wataweza kutumia fursa hiyo kuweka mazingira ya kutumia gesi asilia kwenye nchi yao.
Kamati hiyo ya uchumi, viwanda na ajira kutoka Zambia imetembelea maeneo mbalimbali nchini. Lengo ni kubadilishana mawazo kwa wataalamu na kuhakikisha kuwa ujuzi watakaopata katika nchi ya Tanzania wanaupeleka Zambia. Lengo ni kuhakikisha kuwa Zambia inapiga hatua kimaendeleo kama ilivyo taifa la Tanzania. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, Miss Pachaz Masisi, Wapo TV.
Na sasa mtazamaji wa Wapo TV pamoja na msikilizaji wa Wapo Radio FM, ni angazie maoni yako ambayo umeniandikia kupitia nambari yetu ya hapa studio. Nianze na ujumbe wake, anasema Shalomu mwana wa Isaya na kupata kwa uzuri kabisa katika Patapata, sema akiwa na mke wake kipenzi, anampongeza mheshimiwa makamu wa rais balozi namba 1 wa media duniani Mr. Paul Philipo, akiandika hivyo katika ujumbe wake. Ni kama ujumbe mwingine anasema tunashukuru sana makamu wa rais Philip Mpango, tunakuombea Mungu azidi kukulinda maana kazi yako inaonekana. By mchungaji Alex Mkwama wa Mbande Kiponza, wa kanisa la Uzima katika Neno mji wa Raha. Asante sana kwa maoni yako. Mwingine anasema Wapo Radio nawapata vyema nikiwa Moshi Kilimanjaro, kijiji cha Maya Juu Meslini Mari. Mungu atusaidie hii roho ya ubakaji na ulawiti. Akiandika hivyo pongezi kwa mbunge amenena, hiyo ni kweli. Mwenye sikio amesikia. Asema nimwite Furahini Ligazio akiwa Chanika katika maoni yake. Mwingine anasema hao wanaobaka wafungwe, na pia hilo swala liangaliwe, na kwa hao watoto wa kike wengine hawabakwi bali ni wazoefu kwa mapenzi. Haya bwana. Mwingine anasema walimu wa kiume wanabaka wanafunzi wa kike. Je, walimu wa kike nao hawabaki wanafunzi wa kiume au kwa sababu hawaripotiwi? Ni Kamongo Masai wa Msongola Da akiandika hivyo katika ujumbe wake. Mwingine anasema ili kuikomesha mmomonyoko wa maadili hapa nchini, kesi zisiishie polisi. Haya ni kama ujumbe mwingine anasema maua kwa mbunge huyo mwana mama, hakika Mungu ambariki sana, umeongea vitu muhimu sana kwenye vyenye muhimu Ameelewa na mwenye masikio amesikia. Hakika wazazi tubadilike, vinginevyo taifa letu litakuwa la hovyo. Anasema ni msome kama Yohana Adamu au Mafuvu, anapatikana Mbagala Foma. Muda wetu msikilizaji hauturuhusu sana, umekwenda kweli kweli, na nikumbushe tu machache kati ya mengi ambayo tumekuwa nayo hapa katika kipindi cha Patapata siku ya hii leo ni pamoja na Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango awataka wahudumu wa afya kujituma kwa upendo na kuzingatia weledi. Wivu wa mapenzi watajwa kuwa chanzo cha ukatili kwa watoto na wanawake nchini, huku wabunge wakitaka hatua kali zaidi zichukuliwe kwa wabakaji na walawiti. Mahakama ya mwanzo mkoani Katavi yaungua moto huku nyaraka zote zikiteketea. Mkuu wa mkoa ataka uchunguzi wa haraka juu ya tukio hilo.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa na habari mbalimbali za afya, elimu, mazingira, afya ya jamii na nyinginezo nyingi unazipata ndani ya Patapata. Ukipata umepata ndani ya Wapo FM na Wapo TV kila siku saa 12 asubuhi mpaka saa 2 asubuhi. Ukipata kama umepata, ukikosa ni kama umepata ndani ya Patapata. Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii. The wait is over. I'm saying the wait is over. Siku ya maajabu inakuja, mwanzo mpya, mwonekano mpya, safari mpya kutoka hapa hapa Wapo Media. Nne kwa mpigo, safari mpya, mwanzo mpya. Safari ya kuangaza inatutaka sisi sote twende pamoja. Tunapoamka pamoja, tunapata mwanzo mpya wenye matumaini, na kila anayetafuta anaamini atapata. Pata chochote hata kama hauna uhakika, na akikosa hukaa kwenye meza ya busara akitafakari step by step, nini afanye tena, au ategemee saa ya muujiza wake, au bila kukosa kutazama sintosahau, akisubiri kipenga cha dunia ya michezo. Wapo TV, nuru ya jamii. Kwa habari za kitaifa, kimataifa na habari mbalimbali za afya, elimu, mazingira, afya ya jamii na nyinginezo nyingi unazipata ndani ya Patapata. Ukipata umepata ndani ya Wapo FM na Wapo TV kila siku saa 12 asubuhi mpaka saa 2 asubuhi. Ukipata kama umepata, ukikosa ni kama umepata ndani ya Patapata.
Kwa mara nyingine tena nikukaribishe mtazamaji wa Wapo TV na msikilizaji wa Wapo Radio FM katika kipindi cha Yasemavyo Magazeti upate kujuzwa machache kati ya mengi ambayo amepata nafasi ya kuweza kuandika katika magazeti ambayo yametufikia hapa siku ya hii leo, ambapo katika kipindi cha Yasemavyo Magazeti utakuwa nami Tito Isaya, lakini siko mwenyewe hapa, niko na Lea Thomas akitabasamu. Kwema?
Kwema, habari ya kwako?
Njema kabisa. Umeamkaje?
Niko salama kabisa.
Wajisikiaje kwa hapa leo tena?
Namshukuru Mungu, nipo mzima wa afya.
Basi na kupoteza na wakati, nimwambie tu mtazamaji wa Wapo TV na msikilizaji wa Wapo Radio FM, mikononi mwangu na gazeti Nipashe Mwanga Jamii pamoja na Uhuru ukweli daima.
Nami vivyo hivyo na gazeti Mwananchi Tanzania pamoja na gazeti Habari Leo.
Usisahau tu mtazamaji pamoja na msikilizaji, tuko chini ya udhamini mkubwa wa kwao BCC Mbezi Beach Jogoo jijini Dar es Salaam, wao ambao wanakuletea ibada kubwa tarehe 28 mwezi Mei mwaka 2023, ikiwa ni kilele cha maadhimisho ya siku ya Pentekoste, siku ambayo alishuka Roho Mtakatifu kwa mara ya kwanza. Na sasa pasi na kupoteza na wakati, tuanze kuzitazama ama kuziangalia habari kubwa katika kurasa za kwanza za magazeti tulionayo, nikianza na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Hivi ndivyo ambavyo linaonekana, na habari kubwa lenyewe likieleza utitiri wa minara wa mshtua Rais Samia. Katika ukurasa wa pili ndiko ambako imeandikwa kwa kina zaidi. Lakini haya ndiyo mambo yaliyokera wafanyabiashara wa Kariakoo, hatimaye biashara za rejea rasmi. Katika ukurasa wa pili na nne utakwenda kusoma hapo. Rushwa ngono sasa yatikisa mikopo umiza, katika ukurasa wa tatu pia utakwenda kusoma taarifa hiyo kwa kina zaidi. Rais Samia aipa ndege Yanga, ukurasa wa 24 imeandikwa kwa kina. Mbowe asema hawatashiriki uchaguzi bila katiba mpya. Hivyo ndivyo ambavyo linaandika gazeti. Lakini habari ya kuvutia, habari picha hapa hivi kama inavyoonekana kwa mtazamaji wa Wapo TV, Rais Samia Suluhu Hassan akifurahia jambo wakati mtoto Georgina Magesa mwenye umri wa miaka 8 akiwa ameketi kwenye kiti chake baada ya kukutana naye katika uzinduzi wa minara ya kurusha matangazo ya televisheni ardhini DTT ya Azam Media jijini Dar es Salaam hapo jana. Nimehitimisha gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wa kwanza, habari kubwa kabisa.
Gazeti Mwananchi Tanzania, habari ambazo zimepewa kipaumbele: Samia adokeza ujenzi wa satelaiti, asema mazungumzo yameanza, lengo kuboresha huduma za mawasiliano, faida zake zatajwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili Mwananchi Tanzania. Habari nyingine, ajali ya ndege yaua watatu katika hifadhi. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4, pamoja na habari nyingine inasema Mbowe acheni kulalamika, chukua hatua kuiondoa CCM. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania. Anasema yaliyojiri saa 72 za mgomo Kariakoo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 8 katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania, na namna ambavyo linaonekana ni hivyo, mtazamaji wa Wapo TV. Na tamatisha hivyo habari zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili.
Naam, kutamatisha kwako Lea Thomas, unanipa nafasi ya kukamata gazeti Uhuru ukweli daima, likiwa linaonekana hivi katika siku ya hii leo, na habari kubwa likiandika Rais Dr. Samia asisitiza maadili vyombo vya habari. Serikali yabaini ukatili mpya wa watoto mitandaoni katika ukurasa wa pili. Habari hii itapatikana kwa kina zaidi. Dr. Mpango aonyesha kidole trafiki katika ukurasa wa tatu, imepata nafasi ya kuandikwa hapo. Wateja wafurika Kariakoo, wafanyabiashara wafunguka, ukurasa wa tatu pia utakwenda kusoma taarifa hiyo kwa kina zaidi. Lakini hotuba ya bajeti Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, ukurasa wa 9 na 18 utakwenda kusoma hapo. NEMC wadau wakutana kujadili kelele mitetemo, pia katika ukurasa wa utakwenda kusoma hapo. Shilingi bilioni 972 zatengwa kuboresha vyuo vikuu, katika kurasa tatu utakwenda kusoma hapo. Ushiriki wa Tanzania kimataifa wafungua milango ya masoko, ukurasa wa 5 utakwenda kusoma habari hiyo kwa kina zaidi. Na nimehitimisha habari kubwa kurasa wa kwanza gazeti Uhuru, ukweli daima.
Habari zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, nasema Tanzania kujenga satelaiti, Samia hawahakikishia Watanzania, afurahi ukuaji teknolojia, ampongeza Nape wanahabari kuimarisha ushirikiano. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa pili katika gazeti la Habari Leo. Vile vile wanasema Samia apongeza kuongeza nguvu kazi ya majaji. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Lakini mashirika yasiyo ya kiserikali 4898 yafutwa. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa pili. Habari nyingine inasema Mpango awashukia trafiki wala rushwa. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Maonyesho taasisi za habari yaanza bajeti leo. Habari hii inapatikana katika ukurasa wa 4. Kamati yaanza kazi Kariakoo shwari. Vivyo hivyo habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Habari Leo, na namna ambavyo linaonekana mtazamaji wa Wapo TV ndivyo hivyo, na hitimisha hivyo katika habari zilizopewa kipaumbele.
Na moja kwa moja Lea, tuzigeukie habari za kitaifa ama habari za nyumbani katika magazeti tulionao, na nikianza na gazeti Nipashe, habari za kitaifa ukurasa wa 4 ndiko ambako naanzia. Tanzania na Uingereza kuboresha huduma afya, lakini mshtakiwa aeleza kilichompeleka kwa DPP. Katika ukurasa wa 5, Mkenda akemea uhamishaji wanafunzi holela wanapofeli. Nimehitimisha habari za kitaifa ama habari za nyumbani, gazeti Nipashe mwanga wa jamii.
Gazeti Mwananchi Tanzania, habari za kitaifa, wabunge walia adhabu ndogo kwa wabakaji. Habari hii utaipata katika ukurasa wa 2 mwa gazeti hili. Mapya sakata la watoto njiti. Vivyo hivyo habari hii inapatikana katika ukurasa wa 3. Kamati kuundwa, CUK kuzinduliwa karibuni. Vivyo hivyo habari nyingine inasema Karume aonya makundi CCM serikalini. Habari hii pia inapatikana katika ukurasa wa 6. Natamatisha hivyo katika habari za kitaifa katika gazeti Mwananchi Tanzania.
Nami nilikamate gazeti Uhuru kweli daima, leo likuwa ni toleo la vijijini. Katika ukurasa wake wa 4 ndiko ambako ninakwenda kuanza nazo. Jaji mkuu ataka mahakama kuhamia Dodoma kidijitali, lakini mbaroni akituhumiwa kumuua kikongwe. NEMC wakutana kujadili kelele mitetemo. Miji 45 kunufaika kupitia mradi wa Benki ya Dunia. Wa Tanzania 261 wanufaika mafunzo ya kilimo Israel. Ushiriki wa Tanzania kimataifa wafungua milango ya masoko. Na nihitimishe na taarifa inayosema ukarabati barabara Kyerwa wa gharimu shilingi bilioni 7.34. Nimehitimisha habari za kitaifa ama habari za nyumbani katika magazeti tulionayo asubuhi ya hii leo.
Habari za kitaifa katika habari gazeti Habari Leo nasema bilioni 19 zatengwa kukopesha wajasiriamali. Habari nyingine inasema TMDA yakabidhi dawa gereza la Msalato. Vivyo hivyo habari nyingine inasema Nape, utekelezaji maagizo ya rais umeimarisha sekta ya habari. Lakini vile vile kampuni kubwa ya utalii China za zuru vivutio nchini. Habari nyingine inasema ushiriki mikutano kimataifa waipa Tanzania trilioni 2.1. Vijana waliofunzwa kilimo Israeli kuwafundisha wenzao nchini. Natamatisha hivyo habari za kitaifa katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania.
Na moja kwa moja tuzigeukie habari za kimataifa na gazeti Nipashe katika ukurasa wake wa 19 ndiko ambako habari za kimataifa zimewekwa hapo. Kutoka Nairobi, Kenya, Kenyatta kuongoza ujumbe EAC Goma. Lakini kutoka Bujumbura, Burundi, wasafirishaji wasafirishwa Saudia kufanya kazi za ndani. Na kutoka pale Geneva, Uswisi, wanasayansi joto kuongezeka kwa asilimia 98 duniani. Kutoka Araraquara, Colombia, watoto wanne wakutwa hai siku 16 baada ya ajali ya ndege. Nimehitimisha hivyo habari za kimataifa, gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika siku ya hii leo.
Gazeti Mwananchi Tanzania, habari za kimataifa, basi na shaka tutakutana nazo katika upande wa michezo na burudani.
Kadhalika katika gazeti Uhuru ukweli daima toleo la vijijini, tutakutana nazo katika michezo na burudani.
Vivyo hivyo katika gazeti hili la Habari Leo, habari za kitaifa, habari za kimataifa tutakutana nazo katika upande wa michezo na burudani.
Naona unataka kuturejesha nyuma tulikotoka sasa, kwenye habari za kitaifa ama habari za nyumbani. Wakati huu tugeukie tahariri za wahariri kuangalia kile ambacho wameweza kukiangazia katika kurasa za magazeti. Katika ukurasa wa 6 gazeti Nipashe, mhariri anaandika jukumu la kulea familia lisiachwe upande mmoja. Jukumu la kulea familia lisiachwe upande mmoja. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii, mhariri akiandika hivyo katika maoni yake.
Gazeti Habari Leo tahariri inasema tupime afya, tufanye mazoezi kuepuka shinikizo la juu la damu.
Tupime afya, tufanye mazoezi kuepuka shinikizo la juu la damu. Ndivyo hivyo muhariri katika tahariri ameweza kusisitiza hivyo, ni muhimu.
Kabisa. Ni kamate gazeti Uhuru, ukweli daima, toleo la vijijini lenyewe, maoni ya mhariri akiandika tume iliyoundwa iwe suluhisho kwa wafanyabiashara Kariakoo. Tume iliyoundwa iwe suluhisho kwa wafanyabiashara Kariakoo, ndivyo ambavyo tahariri ya mhariri gazeti Uhuru akiandika namna hiyo.
Gazeti Mwananchi Tanzania tahariri inasema nafuu kodi ya karatasi iharakishwe, nafuu kodi ya karatasi iharakishwe. Ndivyo hivyo ambavyo tahariri imejieleza hapa.
Na moja kwa moja Lea Thomas na mtazamaji wa Wapo TV na msikilizaji wa Wapo Radio FM, tujitupe sasa viwanjani kuyatazama yale ambayo yamepata nafasi ya kuandikwa katika magazeti. Nikianza na gazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, katika ukurasa wake wa mwisho, Rais Samia aipa ndege Yanga Sports Club, ahidi kutoa shilingi milioni 20 wakishinda, pongezi za miminika. Utakwenda kusoma taarifa hiyo kwa kina zaidi. Simba atangaza dakika 180 za furaha, lakini Guardiola atamba sasa ni zamu yao. Na taarifa nyingine, Rashford arejea mazoezini United. Nimehitimisha habari za michezo na burudani, gazeti Nipashe.
Gazeti Mwananchi Tanzania, habari za michezo na burudani, inasema Yanga shangwe, Nabi atuma watu Algiers. Habari nyingine, Robertinho haitaki mema polisi Tanzania. Habari nyingine inasema Kitambi aweka wazi silaha zake Namungo. Natamatisha hivyo habari za michezo na burudani katika gazeti hili la Mwananchi Tanzania na namna ambavyo linaonekana ndivyo hivyo, mtazamaji wa Wapo TV.
Ni kamata gazeti Uhuru, msikilizaji, ukurasa wake wa mwisho, habari za michezo na burudani. Rais Samia akoshwa na Yanga kumwaga shilingi milioni 20 kila bao. Lakini ndege serikali itatoa usafiri wa kwenda Algeria kwa Yanga. Tony ashushiwa rungu England, lakini Robertinho tambo kibao. Na ni hitimisha hivyo gazeti Uhuru katika habari za michezo na burudani.
Gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, katika upande wa michezo na burudani, habari inasema Samia asante Yanga, historia imeandikwa. Habari nyingine, Simba wasaka heshima ligi kuu. Vivyo hivyo, habari nyingine inasema Singida Big Stars waitolea macho Yanga FA. Haya, habari nyingine inasema Prison yataja mikakati yake mipya. Habari nyingine, ligi kikapu da ya pamba moto. Habari nyingine inasema Liverpool yathibitisha kuachana na nyota wanne. Natamatisha hivyo habari za michezo na burudani katika gazeti hili la Habari Leo na namna ambavyo linaonekana ndivyo hivyo, mtazamaji wa Wapo TV.
Mtazamaji wa Wapo TV pamoja na msikilizaji wa Wapo Radio FM, langu jina ni Tito Isaya, nimekuwa hapa na gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii pamoja na gazeti Uhuru, ukweli daima, toleo la vijijini.
Mimi pia nimekuwa na gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, pamoja na gazeti Mwananchi Tanzania.
Tukushukuru sana, tuseme tu asante na endelea kusikiliza Wapo Radio FM na kuitazama Wapo TV. Mungu akubariki, wakati mwema na kwa heri.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa na habari mbalimbali za afya, elimu, mazingira, afya ya jamii na nyinginezo nyingi unazipata ndani ya Patapata. Ukipata umepata ndani ya Wapo FM na Wapo TV kila siku saa 12 asubuhi mpaka saa 2 asubuhi. Ukipata kama umepata, ukikosa ni kama umepata ndani ya Patapata. Safari ya kuangaza inatutaka sisi sote twende pamoja. Tunapoamka pamoja, tunapata mwanzo mpya wenye matumaini, na kila anayetafuta anaamini atapata. Pata chochote hata kama hauna uhakika, na akikosa hukaa kwenye meza ya busara akitafakari step by step, nini afanye tena, au ategemee saa ya muujiza wake, au bila kukosa kutazama Sintosahau akisubiri kipenga cha dunia ya michezo. Wapo TV, nuru ya jamii.
Unapozongwa na mengi, moyo kuchoka, kumbuka kipo kitu kimoja tu, mwanzo mpya, siku mpya. Yes, kila siku yako ni mwanzo mpya ndani ya Wapo TV na Wapo FM. Mapambazuko kila siku saa 11 asubuhi mpaka saa 12 asubuhi. Wapo Radio FM, nuru ya jamii.